Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18. Sisi Maajabu 18 tumekuwa tukitoa ufafanuzi wa vitu mbalimbali na hasa majina, lakini kuna mambo mengi sana ambayo watu wanahitaji kutoka kwenye majina. Kuna vitu ambavyo watu wangependa kuvijua. Kwa mfano, kuna watu wengi sana ambao tumepata maswali yao kwenye YouTube pale, wangependa kujua kuhusu majina ambayo wanaendana aidha kwenye ndoa ama kwenye ushirika. Sasa hili ni jambo kubwa sana kwa ajili ya mtu kuweza kupata mafanikio kwa kile anachokihitaji, aidha kwenye ndoa ama kwenye biashara, lakini hata pengine kazi, ni kazi gani ambayo afanye ili iweze kuleta manufaa, kwa sababu kumbuka kuna watu ambao wanafanya kazi lakini hazina faida kwao. Lakini pia kuna watu ambao wanaishi na wake aidha waume, lakini hakuna furaha, hakuna amani, hakuna mafanikio, vurugu, watu wanaishi kama maadui kwenye ndoa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanawagusa watu moja kwa moja. Kwa hiyo tukaona hapana, kadri tukipata muda ni vyema basi tujaribu kuwa tunatoa ufafanuzi angalau wa jina moja moja hadi pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Lakini kitu kikubwa pia tungependa wale ambao pia mnatufuatilia, kwa yule ambaye anaona Mwenyezi Mungu amemruhusu, pia tuna changamoto pia, ukitusapoti sio mbaya kwa sababu pia Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini kwa wale ambao pengine hawana uwezo, basi waendelee kutufuatilia, tutakuwa tunajitahidi kadri Mungu atakavyotuwezesha ili tuweze kuchambua na kuwapa watu maarifa, kwa sababu watu wengi sana wanaangamia na kuishi kwenye changamoto kwa sababu ya maarifa, hasa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi. Watu wanapata mishahara mikubwa lakini hawana manufaa, yani pesa zinakuwa hazina baraka. Ndoa hazina baraka, watu wanaishi kwenye ndoa kama maadui, hawaishi kwa upendo. Watu wanaoa wanafilisika, watu wanaoa wanafanikiwa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo tungependa tuzungumzie herufi mbili ambazo zinaendana. Herufi ya kwanza ni jina linaloanza na herufi R, F na K. Hawa ni watu ambao nikiona komenti zao pale kwenye message zetu pale YouTube, basi nafarijika sana kwa sababu tumewagusa kwa kiasi kikubwa na ni watu ambao wana changamoto kwenye ndoa zao. Kwa hiyo hizi herufi tatu, ushauri wetu sisi, hawa ni watu ambao wanatakiwa washirikiane na herufi zinazoanza A, E, I, O, U. Wakipata wenza wenye herufi hizi, basi wataishi maisha mazuri sana, lakini watakuwa ni watu wenye maendeleo makubwa, ndoa zao zitakuwa na furaha, lakini watakuwa wana movement nyingi sana za mafanikio, na ni watu ambao hawatakuwa na ugomvi kabisa kwenye ndoa, kwa sababu hizi herufi zina siri kubwa sana. Kwa hiyo leo tumeona tuzungumzie herufi hizi tatu, kwa maana herufi tatu R, F na K, lakini zikishirikiana na herufi A, E, I, O, U, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ushirika wowote. Kwa hiyo leo tumezungumzia hiki na kadri Mungu atakavyotuwezesha basi tutakuwa tunachambua jina moja moja. Tuwatakie siku njema, lakini endeleeni kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Maajabu 18. Kwa leo tuishie hapo, tuwatakie siku njema. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.